Fedha zinazotumika kwa kazi hizi za kupeleka wagonjwa nje, tungeimarisha vitengo vyetu vya hapa ndani, tungeokoa hizi pesa. Natambua kwamba sisi kwa mfano hatuna sehemu ya wataalamu wa kufanya operation za moyo, na ndio maana tunapeleka Jakaya Kikwete. Lakini Mnazi Mmoja tuna operation za neurosurgery.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipozungumza na viongozi na watendaji wa Wizara ya Afya katika mkutano uliojadili utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa kwa mawaziri na makatibu wakuu wakati alipowaapisha. Rais Dr. Hussein Mwinyi akaeleza hatua ya kupeleka wagonjwa nje ikiwemo India inapaswa kufanyika pale pasipokuwa na budi.
Tunayo tabia ya kupeleka nje watu sana, unless it is absolutely necessary. Wagonjwa wote watibiwe hapa, ikishindikana hapa waende Dar es Salaam, sio India. India iwe hakuna budi kabisa.
Akizungumzia suala la upatikanaji wa dawa, Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema eneo hilo lina matatizo makubwa, hivyo akaitaka Bohari Kuu ya Dawa kuchukua jukumu la ununuzi na usambazaji wa dawa hizo, kazi ambayo hivi sasa inafanywa na wizara.
MSD wanaagiza wao, huku tunachoona tabu nini kuwafanya bohari kuwapa capacity ya kuagiza wao. Unaagiza dawa, unahifadhi dawa, una distribute dawa, inakuwa ni mfumo uliokamilika. Bado kuna kuhodhi, wizara zinataka kuhodhi tenda ili tuachane nalo.
Mapema, Waziri wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Nassor Ahmed Mazrui akatoa pongezi kwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi kuwa rais wa Zanzibar.
Binafsi kwa kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi ufanyika Oktoba 2020, hatua iliyopelekea kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika serikali ya awamu ya 8. Aidha, nimepongeza usaidizi wako wakuu Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwa kuteuliwa kwa makamu wa kwanza wa rais na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kwa kuwa makamu wa pili wa rais, pamoja na viongozi wote walioteua katika kusaidia kuendesha majukumu ya kiserikali.
Mapema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Dr. Omar Dadi Shajak amesema katika kufanikisha utatuzi wa changamoto zilizopo, wizara hiyo imeandaa mipango kadhaa kwa lengo la kuimarisha mazingira ya utendaji kazi.
Nzima kuanzisha idara hii ni kuweza kuleta ufanisi na kusimamia utekelezaji wa mkakati wa digital ya afya ya Zanzibar, yani Zanzibar Digital Health Strategy, unaoelekeza kuwa na mfumo unaorahisisha utoaji wa huduma na kuondoa uwepo wa mifumo mingi isiyo ya lazima na kujinakili, yani duplication.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amefika hospitali kuu ya rufaa ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuwakagua majeruhi wa ajali iliyotokea asubuhi maeneo ya Kitogani mkoa wa Kusini Unguja, ambayo imewahusisha wafanyakazi wa kitengo cha habari cha ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Akiwa ameongozana na katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said, Rais Dr. Mwinyi alipata fursa ya kuwakagua majeruhi hao waliopata ajali hiyo na kuwaombea kupona kwa haraka, huku akimwombea kwa Mwenyezi Mungu kumlaza mahali pema peponi mmoja wa wafanyakazi hao aliyefariki dunia. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.